Karibishe moja. Oh, apigiki makofi, fanyanga hivi, yes. Kila kanisa na rules yake. Karibu sana.
Asante sana, Your Excellency Governor Kachapin, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, viongozi wote walio hapa wa kisiasa na wa kanisa, Wakristo wetu, wageni wote waliotoka mbali Kenya kila kona na hata kule Uganda na kwingineko, Subai kwa asanteni kutukaribisha hapa, na leo nina furaha sana kuwa hapa nanyi, na nataka niwapongeze sababu miaka 12 iliyopita wakati tulipata hii application ya usajili wa dini ya Roho Mafuta Pole ya Afrika, nikiwa waziri wa haki, niliuliza mbona hili jina ni ndefu sana, mbona haikuitwa kama ile dini ya Msambo ama dini ya Roho? Hii ni dini ya Roho, tena ni ya mafuta pole, na tena ni ya Afrika. Sasa nikaambiwa hilo jina halikupeanwa na binadamu, jina lilikuja na Roho Mtakatifu miaka mingi hata kabla hatujapata uhuru. Kwa hivyo mkisoma historia hii ukurasa wa kwanza mtaelewa ya kwamba hii dini ilianzishwa mwaka wa 1940 through the Holy Spirit. Lucas Cage alipata maono na jina hili alipewa kupitia Roho Mtakatifu. So coming here 12 years later, nina furaha sana ya kwamba kanisa hili limepiga hatua kubwa. Tukija hapa hakukuwa na nyumba ya Mungu nzuri kama hii ya leo. Hatukuona ghorofa kubwa kama hii Z hii inaendelea. Lakini pia jambo lingine limenishangaza, nimekuwa naongea na gavana hapo, kando na ile kazi kubwa mmefanya kujenga nyumba ya Mungu na maendeleo na shule, mkiwa na support, full support ya both governors wenu, Governor Kachapin, Governor Professor Lonyangapuo, nimefanya kazi nao wote. Kuna mambo tumeona hapa, wale watoto tumeona hapa, hapo pia mmefanya kazi watu wa Pokot. Tumeona uzao mkubwa hapa kabisa. Naona watoto kwaya wanapita hawa 100, wanapita wengine 200, wengine 300, na ile kubwa kabisa ilikuwa 400. Nikaambia baba yao, ujue tunafikiria sisi Waluhya ndio tunajua kuzaana sana, Wakikuyu ndio wanafikiria wanajua kuzaana sana, lakini Wapokot, nimeambia baba yao na kione hapa vile nimeona huu uzao, 10 years to come, tukirudi hapa hawa Wapokot watakuwa ni wengi kuliko sisi. Hiyo pia ni pongezi. Lakini pia lile limenifurahisha ni kwamba viongozi wa kaunti hii wameelekeza support sio tu kwa kanisa, kwa community hii. Ukiona the infrastructure, maji, sasa wanasema stima, wanasema shule. Huu uzao tumeona hapa, the future ya uzao huu ni elimu. So we must thank the leadership of this great county kufocus na kusupport hii kanisa kuhakikisha ya kwamba shule zinajengwa na watoto wanasoma. Niwashukuru pia sababu ya yale mnafanya pia kupromote amani. Ndugu zetu umetoka Uganda, waheshimiwa wabunge na viongozi wote, tuliweka mkataba kule Moroto tukiwa na Rais Museveni na Rais Uhuru Kenyatta, na tukasema tunataka tuone amani Kati ya ndugu zetu kule Uganda, wa Pokot, wa Turkana. Njia moja ya amani ni kupitia kanisa kama hii kuleta Wakristo pamoja, kuhubiri upendo na amani. So Apostle Bishop Aristi, nataka nipongeze kanisa letu for contributing to peace, not just in this county, in this country and across our borders. That is one thing we'd like to see in future. Badala ya vita, wizi wa ng'ombe na mambo mengine, tunataka tuone amani and more cross-border trade than cross-border conflict. Hii itakuja pia kulingana na mambo ya maji. Wafugaji wakiwa hapa, niko hapa na aliyekuwa PS wangu huyu Mika Powor, tulishughulika hapa kuangalia mambo ya hali ya ukame, na kule Moroto tulikubaliana the way forward to promote peace in this region apart from the church ni kuhakikisha watu wetu wana maji ya kutosha na malisho ya kutosha. Na ile abattoir iko hapa, kichinjio ambayo itasaidia kupromote trade. That is one way ya kudevelop this region. Na tulisema tujenge dams, sio kubwa kama hii ya Siyoi Muruny, dams ndogo tatu tuliambiwa tujenge na Rais Uhuru Kenyatta nikiwa waziri wa maji hapo. Hii ya Kasese, tukajenga ingine kule Nakwetong, Turkana County, ya tatu tukajenga Marsabit. So governors, we want to urge you, even as you promote this region through peace, let us build more dams. Hapa Pokot, kule Turkana, that will be one way ya kumaliza vita na promote peace. Sitaki niseme mengi na wageni na wenu hapa. Your Excellency Kalonzo, mimi nimelelewa hapa na hawa Pokot. Mimi wazazi wangu Waluhya wamenizaa kule, lakini nimesomea hapa. Ndugu yangu ameongea hapa ya kwamba kuna rekodi hapa haijavunjwa. Pokot walivunja rekodi, wamesoma bana. Na iko kijana anatoka kule kwa Lochaks Seker, huyo kijana ndiye alivunja rekodi ya hayati Wamalwa kijana Chewoyet. I think it was 5 years ago, si ndio? So nasema hongera for promoting education, lakini pia tuseme sababu wageni wetu wako hapa, tuwape nafasi waseme nani. Mumenipa ile credit kubwa kama kijana wenu, kama Minister for Justice, lakini pia hii kazi ilifaulu sababu nilikuwa na wadosi wangu. Leo mliponialika nikasema sitakuja peke yangu, nitakuja na marafiki zangu. Kati ya hawa marafiki zangu kulikuwa na yule alikuwa my immediate boss. Sifa ya Kibaki haiwezi enda bila sifa ya Kalonzo Musyoka, sababu Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa vice president wa Mwai Kibaki. Nilipoenda kwao kuwauliza kutoka West Pokot, kuna hii ombi, dini ya Msambwa ilikuwa banned, twataka tusajili hii. It was not just Mwai Kibaki aliyeniidhinisha, naibu wake alikuwa Kalonzo Musyoka. So mkinipigia makofi pia leo, mgeni wa heshima nimeleta hapa Kalonzo Musyoka contributed greatly also to the success and the founding ya hii. So Kalonzo, ukija hapa wewe pia umekuja kama rafiki and contribute.